Na visa vya mimba za mapema miongoni mwa wasichana wadogo katika kaunti ya Kakamega vimepungua kutoka asilimia 27 hadi asilimia 22. Wizara ya Afya katika kaunti hiyo ikiendeleza juhudi za kuhakikisha kuwa idadi hii inapungua hata zaidi, kama anavyotuarifu Madison Mwambugu.
This is a group
Ni mkutano uliowashirikisha wawakilishi wadi wa kike katika kaunti ya Kakamega ili kutafuta njia za kupambana na changamoto ya mimba za mapema.
advocated for.
Jacinta Angote, mshirikishi wa masuala ya uzazi kaunti ya Kakamega, amesema wanalenga kupunguza idadi ya wasichana wadogo wanaopata mimba kwa kushirikisha viongozi tofauti na pia kutoa hamasisho kwa wavulana.
Tunataka kufanya na hawa members of the county assembly ili tutoke kwa hii figure ya 22.6 ambayo tuko saa hii. Tunafurahia kidogo kwa sababu tulikuwa juu kidogo kwa 28, 26. Sasa saa hii tuko 22.6 na tunataka tujadiliana na hao, tusikizana na hao, tukuwe na forums mingi to engage as many youth as possible.
Ile organization ambayo imesupport huu mkutano imepeana commitment ya kusaidia kila mama MCA kule anatoka katika the 12 sub-counties na wards kuweza kuhold youth forums ambazo zitaleta pamoja vijana.
Aidha, mwakilishi wa wanaoishi na ulemavu katika bunge hilo Godliver Omondi ametaka vijana wanaoishi na ulemavu pia kushirikishwa kwenye mafunzo hayo, akisema mara kwa mara wameachwa nje ya mipangilio ya serikali.
Hawa ni vijana ambao kuanzia katika jamii wameweza kuwekwa nyuma, kutohusishwa kwa masuala ambayo inahusu watoto, na wanapofika katika umri wa kuwa vijana wa adolescence, jamii inawatelekeza ni kana kwamba si binadamu.
Marsden Wambugu, Runinga ya Citizen.